Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumekutana leo tena katika somo jingine, lakini bado kilio chetu tunakileta, kilio tunakileta jamani, ununuzi wa vifaa. Mpaka sasa bado tumekwama pale pale kwenye 4,181,081. Tumekwama hapo, bado tunaomba msaada. Atakayetaka kutupa vifaa atupe. Hivi vifaa tunavyorekodia ni vifaa ambavyo watu wametoa ihsani. Sheikh Mansuri katoa vifaa vyake mwenyewe, na Bwana Isa ambaye anarekodi kama Bwana Mansuri hayupo, naye anatumia kifaa chake mwenyewe. Ikitokea amesafiri itakuwa vipi? Ikitokea na dharura ya vifaa vyake itakuwa vipi? Ina maana madarasa yatakuwa hayawezi kurekodiwa wala kurushwa. Tusaidieni, tusaidieni, Allah Allah Allah, tunaomba msaada. Somo letu la leo lina kichwa tatu akili. Tatu akili ndio kichwa cha habari. Tatu akili. Ukisoma katika kitabu Raudatul Uqala cha Imamu Ibn Hibbani, yani bustani ya wetu wenye akili, ameandika dalili nyingi za watu wenye akili, na aya zinazozungumza akili ziko nyingi. Hata watu wa motoni waqalu law kunna nasma'u au naqilu ma kunna fi ashabi sa'ir, tungelikuwa tunasikia na kusikiliza kwa kuzingatia na tukawa tuna akili timamu, tungekuwa katika watu wa motoni. Mwenyezi Mungu anasema atamuruna nnasa bilbirri watansauna anfusakum wa antum tatluna alkitaba afala taqiluna. Hivi mwawaamrisha watu wafanye mambo ya kheri, halafu nyie mnawaamrisha, nyinyi mnazitelekeza nafsi zenu zisifanye kheri, na nyinyi ndio mnawafundisha watu na mnawafundisha wenzenu wananufaisha, nyinyi mnafundisha mnufaiki. Hivi mna akili? Aya za akili ziko nyingi kwenye Qur'an. Sasa tunaleta somo tatu akili. Tatu akili maana yake nini? Maana yake hivi, ziko dalili tatu. Dalili ziko nyingi sana za kuonyesha mtu ana akili timamu. Kuonyesha mtu ana akili timamu. Tunapozungumzia tatu akili, maana yake ni kwamba mambo matatu akiwemo mtu katika hayo, basi ana akili timamu. Ndio maana tatu akili. Wanachuoni waliozungumzia kuhusu dalili za mtu mwenye akili wamepembua wakasema dalili zote kuonyesha mwenye akili ni nyingi sana, lakini tatu ndio zinabeba zote hizo. Tatu tu ndio zinabeba zote. Ndio maana tatu akili. Maanake ukiwa na tatu, dalili tatu, unakuwa na akili timamu. Na maelezo haya yameelezwa na Abu Hazimi. Yameelezwa na Abu Hazimi. Na ukitaka kitabu utapata wapi maelezo haya ya Abu Hazimi? Kitabu utafuta Minhajul Qasidin. Minhajul Qasidin. Kitabu hichi ni kitabu cha Ibn al-Qudama al-Maqdisi. Ni kitabu cha Ibn Qudama al-Maqdisi, maarufu sana huyu. Alikuwa msomi kweli kweli, watu wakimfahamu, na pia alikuwa ni mcha Mungu kweli kweli akifahamika, na pia alikuwa ni waliyullah akifahamika, Ibn Qudama al-Maqdisi. Kwa kitabu changu mimi ni ukurasa 199, 199. Tatu akili. Anasema Ibn Hazim katika kitabu hicho Minhajul Qasidin, kitabu cha Ibn Qudama al-Maqdisi, ukurasa 199, anasema hivi: thalathun man kunna fihi, thalathun man kunna fihi kamula aqluhu.
kamula aqluhu, mambo matatu yakiwepo kwa mtu imekamilika akili yake, imekuwa timamu kabisa akili yake. Sasa mimi ninayozungumza na wewe unaonisikiliza, haya matatu tunayo? Nimesema mwanzo, wanachuoni wametoa dalili nyingi za mtu mwenye akili timamu, lakini baadhi ya wanachuoni wamekusanya hizo dalili nyingi katika dalili tatu tu. Ukiwa nazo tatu una akili timamu. Mmoja ni Abu Hazimi alisema, thalathun man kunna fihi kamula aqluhu, mambo matatu yakiwepo kwa mtu imekamilika akili yake, akili yake barabara. Ni mambo gani hayo matatu? Anasema la kwanza, man arafa nafsahu. Man arafa nafsahu ni yule ambaye ameielewa vizuri nafsi yake. Subhanallah, mtihani. Wewe na mimi tunazielewa vizuri nafsi zetu? Wewe hapo ulipo na mimi ninayezungumza, tunazielewa vizuri nafsi zetu? Man arafa nafsahu, mtu ambaye akijua nafsi yake kisawasawa, huyo tayari ameshakuwa na akili timamu, akili zake zimetimia. Na huwezi kujijua wewe nafsi yako mpaka uwe umemjua Mwenyezi Mungu. Huwezi kujijua wewe nafsi yako mpaka uwe umemjua Mungu. Je, tunamjua Mwenyezi Mungu sawa sawa? Subhanallah. Watu wengi hatujielewi, hatujijui kabisa, hatujijui kabisa. Kwa hiyo hata mimi ninayozungumza mimi sijielewi, nafsi yangu sielewi, na wewe pia nafsi yako huielewi. Nafsi yako nafsi gani? Ni nafsu mutmainna, ni nafsu radhia, ni nafsu mardhia, ni nafsu lawama, ni nafsi gani? Kwa hiyo ni lazima tuzisome nafsi zetu, tuzisome na tuzielewe. Watu wengi hatuzijui. Kwa hiyo kila mmoja awe na kazi ya kuitafuti nafsi yake, aijue nafsi yake ni nafsi gani. Hiyo ni dalili ya kwanza. Na hii tumeshaonyesha tujijui nafsi zetu sisi. Kwa mfano, leo tunakaribia mwaka wa tatu, tunaomba hela za kununua vifaa msaada, na watu wengi wanasikiliza videos na wanatutumia wengine hongera, lakini unashangaa mtu hajaelewa nafsi yake anatakiwa afanye kitu gani duniani, afanye kitu gani kwenye dini ya Mwenyezi Mungu. Hiyo ni ya kwanza. Kwa hiyo nafsi zetu sisi hatujazijua, kwa hiyo hatujawa na akili timamu. Ya pili, man hafidha lisanahu, man hafidha lisanahu, mtu mwenye akili timamu ni mtu ambaye anauhifadhi ulimi wake. Ulimi huu. Mtu mwenye akili timamu ni mtu ambaye anauhifadhi ulimi. Na utaona ajabu ukisoma kitabu cha Ibn Qayyim al-Jawzi kinaitwa Ad-Da'u wad-Dawa. Ad-Da'u wad-Dawa. Ukisoma humo anasema Ibn Qayyim al-Jawzi, anasema wako watu wengi, asilimia nyingi wanaweza wasizini, wanaweza wasiibe, wanaweza wasiile rushwa, wanaweza, watu wengi wanaweza, lakini karibuni asilimia 99.99 hatuwezi kuhifadhi ulimi. Hatuwezi kuhifadhi ulimi. Kwa hiyo mtu akifikia daraja ya kuweza kuhifadhi ulimi wake, huyo mtu ana akili timamu. Na lazima tujue kuna hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inasema kila inapopambazuka asubuhi, viungo vyote huwa vinauelekea ulimi, vinauambia ewe ulimi wewe, ukinyoka na sisi tutanyooka, ukipinda na sisi tutapinda, kwa sababu sisi ni wafuasi wako. Na madhara mengi yanaletwa na ulimi, ulimi, ulimi.
Ni kitu kidogo sana hiki, lakini ulimi, na kuonyesha ulimi ni kiungo chenye madhara. Nataka nikwambie kitu, inawezekana ikawa ni kipya leo unakisikia, au nakukumbusha, inawezekana ulishakisikia umekisahau. Huu ulimi huu asili yake ulikuwa ni mweupe kama meno. Asili ya ulimi ulikuwa ni mweupe kama meno, lakini kwa sababu ulimi haustakimu ukabadilishwa kuwa mwekundu kama unavyouona. Subhanallah. Unaweza kujiuliza maneno yao kitabu gani? Yamo kwenye vitabu shekh. Huu ulimi ulikuwa ni mweupe. Na kwa sababu ni hatari, Mwenyezi Mungu atawaambia kiyama, atasema al-yawma nakhtimu ala afwahihim, leo ninafunga ndimi za watu. Ndimi zitafungwa kiyama, sizungumze kwa sababu ni kitu hatari sana. Ulimi, ulimi, ulimi. Na kwa sababu hatuhifadhi ulimi, tukijiuliza mimi na wewe, jana umezungumza maneno mangapi? Unaweza kusema ulizungumza mangapi? Subhanallah, subhanallah. Unaona ulimi ulivyo na hatari. Wacha Mungu wenzetu wa huko nyuma, wacha Mungu wa nyuma walikuwa mpaka wanaweza kujua kwa muda wa wiki nzima kazungumza maneno mangapi. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Hao ndio watu tunasema ihdina siratal mustaqima siratal ladhina an'amta alaihim. Watu walikuwa wanajua mpaka idadi ya maneno kwa wiki. Mimi na wewe hatujui. Kwa siku moja hatuwezi kujua umezungumza maneno mangapi. Subhanallah. Muadh bin Jabal radhiallahu anhu akitembea na daftari akirekodi maneno anayoiandika. Na ndio kuna hadithi Muadh alihusiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaambia na kuhusia hifadhi ulimi, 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 sababu kiyama watu wataadhibiwa sana kwa maneno. Na mtu huzungumza neno moja, neno moja tu litampeleka kuingia ndani ya moto wa jahannam miaka 70. Neno moja baya, moja tu. Kwa hiyo wahafidha lisanahu, mtu mwenye akili timamu ni mtu ambaye amehifadhi maneno yake, amehifadhi ulimi wake. Na kuna kitabu cha Ibnu Abi Dunya kinaitwa As-Samt, kunyamaza. Watu walijifunza kunyamaza ni fani. Kunyamaza ndugu zangu ni fani. Kama mtu anavyosema nahwu, anavyosoma nahwu, mtu akasoma sarfu, mtu akasoma arudhi. Kunyamaza ni fani na ina vitabu vyake, inasomeshwa. Na wako watu walijifunza fani ya kunyamaza miaka 40, 40, 10, 10, 10, 10, wanajifunza kunyamaza. Na wako watu walijifunza kunyamaza tu miaka 20, yani 10 anajifunza kunyamaza. Kwa nini? Kwa sababu walielewa mwenye akili timamu lazima awe na uhifadhi ulimi wake. Umeona tumesema tatu akili na mambo matatu unakuwa na akili timamu. La kwanza uijue nafsi yako, la pili uhifadhi ulimi wako, lakini la mwisho la tatu, waqanaa bima razaqahu Allahu azza wa jalla, waqanaa bima razaqahu Allahu azza wa jalla, na akatosheka na kile cha halali alichopangiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akatosheka na cha halali alichopangiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa we na mimi tunakula chakula cha halali, tunatosheka? Leo unasikia serikali inapata hasara. Kuna watu wanaibia serikali mabilions ya mapesa. Wanapewa pesa wanunue magari, wananunua hewa za magari, wananunua magari hewa. Huyu mtu hana akili timamu. Kwa hiyo wewe ambaye ni mfanyakazi ulio hapa unanisikiliza wewe, na sio mfanyakazi tu, hata wewe mfanyabiashara ambao unanisikiliza wewe, umewekwa kwenye duka la mtu, mmepatana mshahara, lakini ukaamua kutotosheka na mshahara ukamwibia, huna akili timamu. Wewe mjenzi wa nyumba, wewe mjenzi, wewe ambaye ni fundi wa ujenzi, unaiba simenti ya tajiri yako wakati mmeshapatana hela ya kujenga, wewe huna akili timamu. Wa qanaa bima razaqahu Allah, Na akatosheka na kile walichokubaliana na aliyemwajiri, na akatosheka na kile alizua na Mwenyezi Mungu, akala halali. Kwa hiyo unaona haya matatu haya, unaona ni machache haya, lakini mazito kweli kweli, hatuyawezi. Na haya ndiyo yanaharibu dunia. Watu wengi hatujijui nafsi. Unaona Sudani watu wako wanauana kule kwa sababu hawajijui nafsi. Wangejua nafsi kwamba siku ya Kiyama dhambi ya kwanza itakayoulizwa ni kumwaga tone moja la damu la isiyokuwa halali. Ndio dhambi ya kwanza kuulizwa Kiyama. Subhanallah. Sasa umeoa watu wangapi? Kwa sababu hujijui wewe. Ungejijua. Kwa hiyo kutosheka na kila alichokupa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo jijue nafsi yako, la kwanza, la uhifadhi ulimi wako, la pili, la tatu utosheke na kile ambacho Mwenyezi Mungu bado amekujalia wewe. Mwanaume we umeoa mke mmoja, tosheka. Ukifanya mruko huna akili timamu. We mwanamke ambaye umeolewa, tosheka. Hiyo ndio riziki Mungu alokupa. Ukifanya kuruka na wanawake, kuna somo tunataka kulileta, nitalileta, nitamfundisha mwanamke mwenzenu, halafu yeye ndio tutamrekodi, atafanya semina na wanawake. Wanawake mnalaumu, sisi bana, mbona wanaume wanaoa wanawake wengi, sisi mbona wako wanawake wanalaumu. Hamjajua maumbile yenu. Kuna kitabu kimoja kinaitwa Khalqul Insan, Khalqul Insan cha Imamu Thabit. Wanawake mnatakiwa mkisome sana, msome maumbile yenu myajue. Maumbile yenu hayawezeshi muolewe na mwanaume zaidi ya mmoja, hayawezeshi. Kwa lazima mtosheke. Kwa lazima mtu atosheke na kile ambacho Mwenyezi Mungu amefanyaje, amemruzuku. Wewe kachaguliwa kiongozi, wewe umepigwa chini, tosheka. Kama hujatosheka unafanya figisu figisu na kiongozi kachaguliwa kihalali, una akili timamu. Kwa hiyo wanasema tatu akili. Ndio kichwa chetu cha habari. Tunaishia hapo. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.